Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya mabadiliko ya uongozi kwenye shule ya sekondari ya wasichana Jangwani na kuratibu uhamisho wa baadhi ya walimu waliohudumu kwenye shule hiyo kwa muda mrefu, na hii ni kutokana na kushuka kwa kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wa shule hiyo. Waziri Jafo ametoa maagizo hayo alipotembelea shule hiyo kufuatia matokeo mabaya, kwani imeshika nafasi ya tatu kutoka mwisho kwenye mtihani wa taifa wa kidato cha sita mwaka huu, huku akisisitiza dhamira ya serikali kuitaka shule hiyo irejeshe ubora wake katika sekta ya elimu. Temaluge Kasuga na maelezo zaidi.
Siku chache baada ya kutolewa kwa matokeo ya kidato cha sita na shule ya sekondari ya Jangwani kushika nafasi ya 451 kati ya shule 453, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo ameitembelea shule hii. Ametoa maagizo kwa viongozi wa mkoa kuanza kufanya mabadiliko ya kitaaluma katika shule hii.
Katibu tawala mkoa, mpaka kesho nataka uwe umefanya mabadiliko ya uongozi katika shule ya sekondari ya Jangwani. Wale walimu wote waliokaa hapa muda mrefu, fanyeni mabadiliko kwanza. Muwabadilishe wapeleke sehemu nyingine, na hapa leteni walimu wengine.
Lakini pia Waziri Jafo akakemea tabia ya baadhi ya wanafunzi kujihusisha na vitendo vya ngono na kushindwa kuzingatia masomo, huku akiwataka walimu kuwajibika ipasavyo katika majukumu yao.
Kwa taarifa nilizozipata hapa za uchunguzi, wanafunzi wengi mnajihusisha na mambo ya uhasharati. Naomba niwaambie, ukijihusisha na mambo hayo, elimu hautoweza kuwa rafiki yako.
Nimesikitishwa sana na matokeo ya shule ya sekondari ya Jangwani kwa sababu ni shule ambayo ukiachilia mbali kuweka yale mazingira, lakini tumekuwa tukiwapelekea vifaa. Ile ni shule ambayo inapokea wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nasononeka napoona kwamba vijana wangu wenye mahitaji maalum ambao serikali inawezesha, tunatengeneza miundombinu, tunapeleka vifaa, tunapeleka walimu. Kwa hiyo pengine hakuna usimamizi wa kutosha.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala alipata nafasi ya kuielezea shule hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema akisema licha ya yeye kujivunia kupita kimasomo katika shule hiyo iliyokuwa na umaarufu wa kufanya vizuri miaka ya nyuma, kwa sasa anaona aibu kutokana na matokeo mabaya ya hivi karibuni.
Shule hii ilianza kuonesha ufaulu duni kufuatia matokeo yasiyoridhisha kwenye mtihani wa moku wa mkoa ambao ulifanyika Februari 2018, ambapo ilikuwa katika kundi la shule 10 za mwisho kimkoa. Uchunguzi ulionyesha kwamba walimu wengi wa Jangwani hawakushiriki vyema katika kuandaa zana za kufundishia na hivyo kukosa ubunifu.
Mheshimiwa Rais wetu ambaye amewapenda sana sana sana, akaona mpate hayo. Sisi havikuwepo, lakini nyinyi mmekuwa na bahati, mmevipata. Sasa sitaongelea huko cha Mheshimiwa Waziri aliongelee, lakini nataka tu niseme kwamba kipindi hicho tulisoma, lakini hatukuwa na raha kidogo ambayo nyinyi mnayo.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, watahiniwa wa shule ya sekondari ya wasichana ya Jangwani walikuwa takriban 140, lakini aliyepata daraja la kwanza ni mmoja tu. Waliopata daraja la pili hadi la nne ni wanafunzi 119, huku watahiniwa 20 wakipata 0. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.